Tayari ameshakufa huko.
Baba, naona sikuelewi, sijui mtandao, sijui shida nini. Halo?
Nasema mwingine tayari ameshakufa.
Baba, unaongea na mimi au? Mbona sielewi?
Tatizo lako wewe ni mgumu kuelewa.
Sasa Tony kama kawaida yake kashafanya mambo yake, ndio hivyo tena kashatoa kafara nyingine katika chama chake, lakini katika wakati huu ni kwamba anakwenda kuuza kesi, yani kesi yake anakwenda kuiuza moja kwa moja tena kwa bei ndogo kabisa, bei ya shilingi ndogo ambazo tunasema sawa, bei sawa na bure. Kwa nini au hujaelewa? Huenda ukawa hujaelewa kwamba nini hasa alichokuwa ametageti. Kumbuka ni kwamba kule nyumbani kule walipo wanapoishi katika maisha ya Uswahilini, kuna yule mamake na Siwa yule amekuwa akipewa kesi nyingi sana kwamba yeye ndiye anayehusika, kwamba yeye ndiye mchawi. Sasa kama unavyojua hapo yupo kijana wa kule nyumbani, na pindi ambapo amefariki kampigia yeye mwenyewe kamwambia kwamba amefariki tena, yani na huu tena tayari kashafariki. Hii ikiwa ni kwamba anahitaji kuweza kumchonganisha. Hii ikimaanisha kwamba huyu kijana atakwenda kutoa taarifa na kuweza kuamini kwamba ukweli wote kwamba pale wanaishi na mchawi. Yani hapa kesi inakuwa ni ngumu sana sana. Hii inamaanisha kwamba Tony inaonekana kwamba huwa anatumwa aweze kuwaua, yani Tony huenda anafahamika. Kwa hivyo hii ni kesi ambayo kiufupi ukifikiria inakuwa inachangamsha au inafikirisha sana. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni The Big Boss na moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, na moja kwa moja huu ni uchambuzi ambapo nitakufahamisha vitu vingi na matukio kadhaa ambayo yanakwenda kujiri, lakini pia nikufafanulia uweze kuelewa zaidi juu ya matukio ambayo kwa sasa yanazidi kupamba moto, lakini pia ukielewa namna gani hasa mambo yanavyokwenda. Kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, basi nikusii hakikisha unaungana na mimi kwa kubonyeza neno subscribe. Sasa wakati mambo haya yakijiri, lakini pia mambo yakizidi kusonga, hii inamaanisha wazi kwamba mambo inazidi kuwa moto kweli kweli. Sasa kule nyumbani kwa kina Sikitu, kwa upande mzima wa mambo mwenyewe Kaniki aliamua kuelekea kule, na kwa bahati mbaya nzuri kwa upande mzima wa Sikitu hakufanikiwa kuweza kukutana naye, ila alikuwa na wazo kwamba je, kama ikitokea wakakutana au wakaonana sijui itakuwaje. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya aliweza kufanikiwa na mambo mwenyewe akawa ameelekea pale nyumbani, lakini mpango wake uliofeli ni mwingine, ulikuwa ni wa kutoa pesa. Alikuwa amedhamiria kuweza kutoa pesa pale, lakini mpango huo ukawa umefeli, kitu ambacho kimemkatisha tamaa sana na kuweza kuona kwamba mipango yake imekufa, kwa sababu kama angewapa pesa basi ingekuwa ni moja kati ya njia ya kuweza kuwarubuni. Lakini kumbuka ni kwamba msaada wote ambao huwa unatolewa na hawa wanachama basi huwa una shida kubwa sana, yani unaweza ukakudhuru kama ikitokea hujawa imara. Kwa hivyo lakini kwa upande mzima wa mama yake na Sikitu kashashtuka dili kwa sasa hataki chochote kile ambacho kinajihusisha na huyu mwamba, yani hahitaji msaada wote ule. Kwa hivyo moja kwa moja jamaa akawa amechanganyikiwa sana. Sasa anarudi nyumbani, ni kwamba kafika nyumbani ndio hivyo tena, kaamua kapata mawazo akamuue yule nyoka. Nyoka anamfuata anamwambia kwamba hapana, kuna kitu umeweka huko nyuma, njoo pia nahitaji tuweze kufanya mapenzi. Sasa sio amri, yani ni ombi. Sasa kuna watu huenda wanatamani waweze kuwa nyoka kwa sababu yule binti mwenyewe anaonekana ni mrembo tu kama kawaida. Yule nyoka ni mrembo tu, ni balazi tu kinoma noma. Sasa mambo ni mazito na ni moto moto. Sasa kwa upande mzima wa Clamvevo kwa sasa ameanza kushughulikia masharti yake kwa kwanza na mke wa ndugu yake yule. Kamshika pale kiuno huyu dada naye pia kwa kushika zile pesa. Basi ndio hivyo kashakubali hapo, na ni rahisi sana. Unajua wanawake sana huyu pesa huwa ni kitu ambacho unaweza kuwakamata kirahisi sana wanawake. Ndio kitu ambacho kilichotokea kilichojiri. Kwa hivyo moja kwa moja kwa mazingira yale inaashiria wazi moja kwa moja anakwenda kumpata kirahisi kirahisi sana. Kwa hivyo anakwenda kumpata kirahisi sana, tofauti na namna ambavyo anavyoweza, yani alivyofikiria, yani anakwenda kumpata kirahisi sana huyu jamaa huyu Clamvevo. Kwa hivyo hapa lazima aweze kumpata kirahisi. Another time lazima atarahisisha, atafanya naye sana mapenzi. Bidada anasema ni mzuri na ni mrembo kweli kweli. Sasa kule kikao kimekaa na wameweza kuona kwamba Tony ndio mtu ambaye wanamuhisi ni mtu ambaye ana shida kidogo. Lakini muda huo huo Tony ni wakati ambao kashasuka mpango wake wa kuweza kuhakikisha anamuuzia kesi yule mlengo ambaye amekuwa akishutumiwa sana sana kwamba anahusika na masuala haya ya kuweza kuhakikisha Ni mtu ambaye anapewa kesi zake nyingi sana ambazo amekuwa akizifanya. Kwa hivyo moja kwa moja hii inakuwa ni balaa zito kinoma noma. Sasa wakati huo mambo haya yanajiri, basi endelea kuenjoy na kufurahia. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Sasa tuje katika segment ya mwisho sasa tuweze kumaliza na tuweze kuongea hapa mambo mengi kweli kweli. Kwanza kabisa alikuwa ametoka kukaa tu, yani kafika tu kakaa hivi kwenye TV, ndio hivyo tena chali. Tayari shida imetokea hapo. Sasa shida inatokea hapo maana yake ni kwamba kama unavyojua wakati haya yanajiri ni kwamba kuna vitu ambavyo vinakuwa haviko sawa. Kwa hivyo moja kwa moja tukio hili linapotokea basi inakuwa ni wakati ambao ni mgumu sana. Jamaa tulitarajia kwamba simu atachukua gari aweze kumpeleka hospitali, lakini tayari jamaa anamwambia tayari amekufa tena. Kwa hivyo lakini pia huu inakuwa ni the beginning of ya kujua sasa kwamba mbaya wao ni nani, yani shida huwa iko wapi. Kwa hivyo hapa hii pia itakuwa ni point ya kuweza kujua, lakini sasa hapa itakuwa ni ngumu kwa sababu kesi tayari imeuzwa kule, maana itaonekana kule nyumbani ndio ambao huwa wanawaluga ndugu zao, kwa hivyo kwa kushirikiana na Tony. Kwa hivyo hapa mambo ni mazito kinoma noma, yani msiba kila kukicha, misiba kila kukicha. Haya mambo yanatokea kwenye jamii zetu tunazoishi, lakini ndio hivyo tena, ni magumu sana kwa sababu ya mzunguko na mwingiliano wa maisha ambayo tuliopo. Lakini the reality ni kwamba haya mambo yapo na yanaendelea siku zote na yamekuwa yapo siku zote, ila tu kuyajua ni ngumu sana. Usichukulie poa sana, vitu kama hivi vipo kwenye jamii. Basi kwa leo niseme sina ziada, lakini nikwambie tu kwamba kinachojiri hapo ni timbwili la vita kubwa sana ambayo inakwenda kujiri. Basi endelea kuenjoy na kufurahia. Kitu cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali kupenda tamthilia yake. Kwa wakati huu niseme sina ziada, tukutane muda saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Yaani kwa hapo Kaniki ana kibarua kizito kinomanoma, yaani kiufupi ana kazi nzito sana, kwa sababu ndo kwanza kashaanza kuona huku hapa fai kulingana na masharti ambayo yaliyotolewa hapo, na ukilinganisha mazingira yale na kwa sasa ambapo moyo wake moja kwa moja unaona ni kama hahitaji pia kuweza kuendelea na hiki chama. Kwa hivyo itabidi aanze harakati za kuweza kuona namna gani hasa atakapoweza kuondoka kwenye hiki chama. Basi ni kualika moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha kama mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unikubali na kuipenda tamthilia, basi nikualike moja kwa moja niweze kufahamisha yale ambayo ulikuwa huyafahamu zaidi. Lakini cha msingi kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu moja kwa moja nikualike tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina. Kwanza kabisa, moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana tulikuwa tunahamu sana ya kuweza kujua ni nini hasa kilichopo nyuma ya pazia au kinachoendelea, ilikuwa ni swala zima la huyu ambaye ni moja kwa moja huyu ambaye ni Clam. Clam tuliweza kuona amerudi, na kwa sasa hivi tumeweza kupewa mwelekeo na tunajua kabisa kwa sasa kwamba kaweza kubadilishiwa sharti. Kwa hivyo lile sharti alilopewa la kuweza kufanya mapenzi na mama yake kwa sasa ameweza kulisogeza, amebadilishiwa sharti. Kwa hivyo kinachofuata hapo, ndio maana kaanza kumpenda kabisa mama yake kwa sasa, kwa sababu anaona ni kama vile amepunguziwa mzigo. Kwa hivyo kwa sasa maisha yatakuwa ni mapya. Lakini sasa kwenye issue ya kulala na wafanyakazi, kulala na wadada ndugu zake, kulala yani kuwa mtu wa ovyo ovyo, mtu wa mademu, yani mtu wa nini, inakuwa ni kazi nzito kweli kweli. Sasa hili inakuwa ni balaa zito pia, kwa sababu inamweka kwenye hali ambayo kiufupi itabidi aanze kuishi maisha ambayo yatawashangaza watu wengi sana. Inakuwa sio maisha ya heshima. Yani unajua sometimes ukimheshimu mtu alafu mwisho wa siku ukamuona na yeye anataka vitu kama hivyo, kwa hiyo ile respect inapungua kiaina fulani. Kwa hivyo moja kwa moja kitu ambacho kwa upande mzima wa Clamvevo kazi aliyopewa ni nyepesi. Kwa upande mzima wa Mwamba mwenyewe Mkango Bei, yeye anasema kwamba ni moja kati ya kazi tamu sana hiyo, ni sharti tamu sana. Ni sawa kwa Mkango Bei, yeye sharti lake alilopewa la kuweza kuua tu watu, kutoa kuwapa watu vitu kila wanakufa, basi yeye ndio kitu ambacho kwa upande wake yeye alipewa sharti hilo. Kwa hivyo kwa sasa hivi Clamvevo ile swala zima la yeye kuweza kutembea na yule mama mkwe, kutembea na mama yake, inakuwa ni swala ambalo kwa sasa amelifaulu, na kwa sasa hatakuwa na hiyo issue. Ila kitu kigumu kwa sasa tu ambacho atakuwa nacho ni kutafuta wanawake sasa, watu kulala nao, yani maisha yake ndio atakuwa hivyo kiufupi. Kwa hivyo ni balaa zito kinoma noma. Endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri, lakini pia rasmi leo tumeweza kumuona yule nyoka kabadilika sasa kawa mtu. Sasa Kaniki aliweza kupewa kazi kwamba afanye mapenzi na nyoka. Kumbe kama nyoka mwenyewe ni huyu, hata mimi mwenyewe nahitaji hilo sharti. Nyoka mwenyewe kama ndo huyo tuliyemuona, hata mimi mwenyewe nahitaji hilo sharti kwa kweli, kwa sababu nyoka mwenyewe nikajua alikuwa anafanya mapenzi akiwa na nyoka labda kama wakiwa na nini. Kwa hivyo hivyo ndivyo movie ambavyo inavyoelezea na story jinsi ilivyo, lakini leo tumeweza kuonyeshwa rasmi kwamba hakutakiwa kufanya mapenzi na viumbe. Kwa hivyo anafanya mapenzi na binadamu, anajibadilisha na kuwa binadamu, wanashiriki afu. Lakini huu nyoka kazi yake ni kula watu. Mtu yote tu atakayeingia humo basi analiwa. Anayeingia humo analiwa. Kazi ni nzito. Kwa hivyo mdogo wake Maila aliingia humo ndani akaliwa. Kwa hivyo na mama yake pia aliingia humo ndani akaliwa. Kwa hivyo ilikuwa imebakia tu si kitu, ilikuwa imebakia kidogo tu. Kama angeendelea kubaki pale, maana yake na yeye pia at the end angeweza kuchukuliwa na kuweza kuliwa moja kwa moja kama wengine ambavyo walivuliwa. Kwa hivyo ni bahati yake mama yake ameweza kumsaidia kuweza kumuondoa katika eneo hilo, la sivyo alikuwa analewa vibaya mno. Sasa kiufupi kachanganyikiwa sana. Sasa tunapata kuona kwa upande mzima wa Matula, walikuwa wakipata chakula pale, lakini mwisho wa siku ni kwamba T akatoka pale kama kawaida akakimbia moja kwa moja ya kuna nini kufanya harakati harakati pale za kuweza kuweka sawa baadhi ya mambo. Kwa hivyo mwisho wa siku sasa at the end inakuja kutokea kumbe ni mjamzito. Sasa moja kwa moja hapa lazima Kiulizo akamuulize kwamba hii mimba ni ya nani? Hii mimba ni ya Kiulizo moja kwa moja, anahitaji hata kuuliza swali, mimba ya Kiulizo. Kwa Matola hapo anakuwa kama Boshin ambaye anakuwepo na atailea, kwa hivyo mambo yatakuwa ni mazito kinoma noma. Lakini ndio hivyo, yule jamaa yake atakuja kumshauri kwamba wakapime DNA aujue kabisa maana wanamjua kabisa huyu jamaa, wanajua kabisa situation kwamba jamaa ana matatizo. Ana matatizo. Kwa hivyo ni anti yani kapewa sharti hilo. Kumbe huwa wanapewa masharti. Sasa baada ya hapo ni kwamba Mkango alikuwa na Clamvevo wanaoga pale, Mkango anaoga. Mkango anamwambia kwamba sharti gani ulilopewa hilo? Kama umepewa sharti la kuwa anti, maana yake sharti la kuwa anti maana yake ni kuwa shoga. Kama umepewa sharti la kuwa shoga, basi bana mimi na wewe tutakuwa mbali na wewe. Ndio hicho kitu ambacho alichomwambia.
Kwa hivyo moja kwa moja kwa mazingira hayo inaashiria wazi namna gani hasa kwa upande wa Clamvevo ana kibarua kizito. Lakini kaweza kupewa sharti jepesi kabisa kuweza kufanya mapenzi na watu wa mama nini nini vitu vingi kweli kweli. Kwa hivyo kaweza kupewa hivyo. Sasa kwa upande mzima wa Kaniki na yeye mambo ni mazito. Picha sasa hivi lipo kwa Kaniki, mashiti anayopewa I say, anaambiwa bana atulie tu, yani hawezi akafanikiwa kwa chochote kile, inabidi aweze kuwa mpole kabisa. Sasa huku mama mchungaji na yeye mambo ni moto, ni mazito, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa sasa mama mchungaji ndio hivyo kasharubuniwa kweli kweli. Aliambiwa kwamba basi atanani, lakini mwisho wa siku siku zimepita zimeenda, mwisho wa siku hakuna lolote lile ambalo limeweza kujiri. Kwa hivyo kwa sasa kwa namna hiyo ni kwamba mchungaji hapo hapati kitu kabisa. Huyo Mkango Bei ni muuni sana, muuni sana kinoma. Sasa leo hii Maila pamoja na mama yake ambao wote ni mama yao na Kaniki wameweza kumtokea mizimu yao na wanamwambia kwamba kwa nini alifanya vile, yani kipi hasa ambacho kilichopelekea akapata mawazo ya kuweza kufanya vitu kama hivyo, ni kukubali kujiunga na chama ili kusudi kuweza kuwatoa kafara ndugu zake wawili, kitu ambacho kinaumiza sana kinoma noma. Kwa hivyo imempa mawazo vibaya sana, yani balaa zito kinoma noma. Basi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Basi na kwa leo niseme sina ziada, tukutane saa mwingine. Asante sana mimi. Yaani kwa hapo Kaniki ana kibarua kizito kinoma noma. Yaani kiufupi ana kazi nzito sana, kwa sababu ndo kwanza kashaanza kuona huko hapa fai kulingana na masharti ambayo yaliyotolewa hapo, na ukilinganisha mazingira yale na kwa sasa ambapo moyo wake moja kwa moja unaona ni kama hahitaji pia kuweza kuendelea na hiki chama. Kwa hivyo itabidi aanze harakati za kuweza kuona namna gani hasa atakapoweza kuondoka kwenye hiki chama. Basi ni kualika moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha kama mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, basi nikualike moja kwa moja niweze kufahamisha yale ambayo ulikuwa huyafahamu zaidi. Lakini cha msingi kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu moja kwa moja nikualike tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina. Kwanza kabisa, moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana tulikuwa tuna hamu sana ya kuweza kujua ni nini hasa kilichopo nyuma ya pazia au kinachoendelea, ilikuwa ni swala zima la huyu ambaye ni moja kwa moja huyu ambaye ni Clam. Clam tuliweza kuona amerudi, na kwa sasa hivi tumeweza kupewa mwelekeo na tunajua kabisa kwa sasa kwamba kaweza kubadilishiwa sharti. Kwa hivyo lile sharti alilopewa la kuweza kufanya mapenzi na mama yake kwa sasa ameweza kulisogeza, amebadilishiwa sharti. Kwa hivyo kinachofuata hapo ndio maana kaanza kumpenda kabisa mama yake kwa sasa, kwa sababu anaona ni kama vile amepunguziwa mzigo. Kwa hivyo kwa sasa maisha yatakuwa ni mapya. Lakini sasa kwenye issue ya kulala na wafanyakazi, kulala na wadada ndugu zake, kulala yani kuwa mtu wa ovyo ovyo, mtu wa mademu, yani mtu wa nini, inakuwa ni kazi nzito kweli kweli. Sasa hili inakuwa ni balaa zito pia, kwa sababu inamweka kwenye hali ambayo kiufupi itabidi aanze kuishi maisha ambayo wale yatawashangaza watu wengi sana. Yanakuwa sio maisha ya heshima. Yani unajua sometimes ukimheshimu mtu alafu mwisho wa siku ukamuona na yeye anataka vitu kama hivyo, kwa hiyo ile respect inapungua kiaina fulani. Kwa hivyo moja kwa moja kitu ambacho kwa upande mzima wa Clamvevo kazi aliyopewa ni nyepesi. Kwa upande mzima wa mwamba mwenyewe Mkango Bei, yeye anasema kwamba ni moja kati ya kazi tamu sana hiyo, ni sharti tamu sana. Ni sawa kwa Mkango Bei, yeye sharti lake alilopewa la kuweza kuua tu watu, kutoa kuwapa watu vitu kila wanakufa, basi yeye ndio kitu ambacho kwa upande wake yeye alipewa sharti hilo. Kwa hivyo kwa sasa hivi Clamvevo, ile swala zima la yeye kuweza kutembea na yule mama mkwe, kutembea na mama yake, inakuwa ni swala ambalo kwa sasa amelifaulu, na kwa sasa hatakuwa na hiyo issue. Ila kitu kigumu kwa sasa tu ambacho atakuwa nacho ni kutafuta wanawake sasa, watu kulala nao, yani maisha yake ndio atakuwa hivyo kiufupi. Kwa hivyo ni balaa zito kinoma noma. Endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri, lakini pia rasmi leo tumeweza kumuona yule nyoka kabadilika sasa kawa mtu. Sasa Kaniki aliweza kupewa kazi kwamba afanye mapenzi na nyoka. Kumbe kama nyoka mwenyewe ni huyu, hata mimi mwenyewe nahitaji hilo sharti. Nyoka mwenyewe kama ndo huyo tuliyemuona, hata mimi mwenyewe nahitaji hilo sharti kwa kweli, kwa sababu nyoka mwenyewe nikajua alikuwa anafanya mapenzi akiwa na nyoka labda kama wakiwa na nani. Kwa hivyo hivyo ndivyo movie ambavyo inavyoelezea na story jinsi ilivyo, lakini leo tumeweza kuonyeshwa rasmi kwamba Hakutakiwa kufanya mapenzi na viumbe. Kwa hivyo anafanya mapenzi na binadamu, anajibadilisha na kuwa binadamu, wanashiriki afu. Lakini huu nyoka kazi yake ni kula watu. Mtu yote tu atakayeingia humo basi analiwa, anayeingia humo analiwa. Kazi ni nzito. Kwa hivyo mdogo wake Maila aliingia humo ndani akaliwa. Kwa hivyo na mama yake pia aliingia humo ndani akaliwa. Kwa hivyo ilikuwa imebakia tu Sikitu, ilikuwa imebakia kidogo tu. Kama angeendelea kubaki pale, maana yake na yeye pia at the end angeweza kuchukuliwa na kuweza kuliwa.